Why are you there? Why are you here? Why are you in this body? Kwa nini uko kwenye mwili? Bwana Yesu asifiwe. Si uniitikie. Kwa nini ulizaliwa? Kwa nini upo? Kwa nini upo katikati ya mwili huu kwa miaka hii 70, 80, 40, 50? Kwa nini? Lazima ujiulize maswali. Hakuna usione vinaelea ujue vimeundwa. Sio kwamba wewe ulitokea tokea tu, hakuna utaratibu wala mpangilio. Kuna sababu wewe upo. Iko sababu kwa nini ulizaliwa. Iko sababu, Mungu anayo sababu kwa nini aliamua wewe hakukufanya kuwa jongo. Kwa nini hakukufanya kuwa mbuzi? Kwa nini Mungu hakukufanya kuwa mbweha? Kwa nini Mungu hakuamua wewe akufanye kuwa kuku jike tu, watu wakuchinje wale nyama? Kwa nini alikufanya kuwa binadamu? Kwa nini wewe ulizaliwa kama mwanamke? Kwa nini upo? Kwa nini hujafa mwaka juzi na mwaka jana corona haijakuchukua? Hujafa na ajali ya gari wala ajali ya bajaji na pikipiki? Kwa nini malaria haijakubeba? Kwa nini wachawi hawajafaulu kukuua? Kwa nini upo? Kwa nini? Kwa nini kansa haijakubeba? Kwa nini wewe upo hai? Kwa nini? Lazima kuwe kuna makusudi ya Mungu na kuna mpango halisi uliosimama mbinguni. Kwa nini wewe haujaondolewa duniani? Wauaji ni wengi sana, hawajakuua. Warogaji wanaroga mpaka kuku, lakini wewe wanakuona wamekushindwa. Wanaotamani ufe ni wengi, lakini hawajakuua. Maana yake mbinguni kuna mpango halisi kwa maisha yako. Mungu ana jambo na wewe, naongea na wewe unayeniangalia. Ndiyo maana hujaondolewa duniani. Inua mikono yote na utoe sauti, sema asante Baba kwa kusudi lako jema katika maisha yangu. Hebu wacha Mungu asikie makofi yako. Wacha Bwana asikie mikono yako. Wale waamini wanaopiga makofi hawajaja leo. Wamekuja wavivu wavivu, wazembe wazembe. Lazima ujue kwamba Mungu hana upungufu wa akili. Ana akili zote. Na Mungu ndiye aliplan kwamba wewe uzaliwe nyakati hizi na uwepo. Wewe ni mfugo wa Mungu, amekufuga duniani. Niangalie mimi. Sikiliza vizuri. Hukuzaliwa kwa ajili ya kuolewa na kuzaa watoto tu. No, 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 sio kusudi. Wewe kuna kusudi la Mungu. Inua mikono yote na naomba tuwe sauti. Usiniambie kuna baridi. Hapa kuna baridi. Sema asante Bwana Yesu kwa kusudi lako upo. Kwa nini hujafa jana? Kwa nini hujafa na magonjwa? Dunia imejaa magonjwa mengi sana, yanakosa mpaka pakutua. Mengine bado watu wanayatengeneza, watu wanaroga, watu wauaji, mpaka sasa hivi mpaka watu wanaishi na bastora. Kwa nini hawajakupiga risasi? Kwa nini hujagonga na pikipiki, bajaji, baiskeli? Yaani ujiulize tu, kwa nini ulilazwa ukatoka pale? Kuna magonjwa mengi uliugua lakini hukufa. Kuna wakati uliugua hata ukasema sasa safari hii huyu anaenda. Wakaanza kujiandaa mazishi, wakashangaa huyo hapo umetokezea. Kwa nini hukufa wakati ule? Kwa nini wewe? Kwa nini wewe? Kwa nini wewe majirani zako wamekufa wanakuacha? Kila mtaa uliokaa watu wamepoteza maisha. Wewe unawazika tu, lakini wewe upo. Yaani wewe kifo kinakukwepa. Yaani wewe upo. Kwa nini upo? Acha naomba ufe. Mungu anamwambia subirini kwanza, huyo niachie. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, fungua moyo wako. Nataka useme amina na moyo ufunguke kwa jina la Yesu. Uelewe kuna mpango wa Mungu. Inua mikono juu, sema e Baba, naomba niujue mpango wako katika jina la Yesu. Mpe vigelegele na makofi. Mpe vigelegele na makofi kwa jina la Yesu. Sema amen. Toa sauti, sema amen. Ina mpango wa kabambe, ina mpango mkali na maisha yako. Maanake Mungu kuna vitu anaviangalia, anataka vipate kwako. Ndio maana amekuhifadhi, ndio maana amekuweka pale, ndio maana amekataa usiuawe, ndio maana amekataa hata usiwe kilema, ndio maana amekataa hata usiteswe. Amekuhifadhi, amekufuga kwa sababu ana lengo na wewe. Piga juu mkono, mnasema asante Baba kwa malengo yako. Haleluya. Lengo la Mungu kukuhifadhi wewe mpaka sasa hivi, anataka utumishi wako. Kabla sijaenda mbali, nimesimama na roho ya uzima. Nimesimama na roho ya uzima. Naweka uzima ndani ya mwili wako.
Mahali pale umeuawa, pokea kuishi tena kwa jina la Yesu. Mahali pale pana smell death, mahali unasikia harufu ya kifo, miguu inaongea kifo, kiuno kinaongea kifo, macho inaongea kifo. Mimi nimekuja kusema pokea uzima kwa jina la Yesu. Usiyesema amina unapoteza, pokea uzima kwa jina la Yesu. Roho ya uzima ikuvae. Inua mikono juu, sema leo navaa roho ya uzima. Toa sauti kama mtu yeye, sema leo navaa roho ya uzima. Roho ya mauti haitanitawala kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kwa kishindo sema amen. Nachukia majirani waliokunyima chai, waliokukosea, unaowadai, unamchukia huyo mlioana naye, umemtunzia mnyororo wa maneno moyoni, oh, huyu mwanamke basi tuwe. Ukishakubali kumfuata Yesu, unamfuata kwa tabia na utendaji wake. Usamehe, usamehe. Shika mkono jirani yako, mwambie unatakiwa usamehe. Hata hajakusikia maana masikio yake sio makubwa sana. Mshike mkono mwambie samehe. Mwambie maana kumfuata Yesu ni kusamehe kama yeye anavyosamehe. Kuna waumini kanisani wamemtunzia mchungaji maneno. Oh, huyu mchungaji kwanza alifanya hivi. Kila kihubiri anaelekeza kidole kwangu, huyu mchungaji, mchungaji huyu. Oh, wewe usinitunzie mimi maneno. Kama unataka kumtumikia Mungu na unataka kumfuate Mungu, mimi unataka unipige msamaha, sio kunihesabia makosa. Itikia vizuri. Oho. Wewe unajua kanisani kuna Wakristo wanachukia pastor. Wapo na wanasali, lakini moyoni ana kitu kamekaa hivi. Sema amen. Mbona useme sema amen? Ndio maana kanisani kukitokea ka kitu watu wanagawanyika. Kinachogawanya ni nini? Ni vile vinyongo vidogo vidogo. Huyo mchungaji alininyima hela. Huyo mchungaji aliponiombea hakuomba vizuri kama alivyoombea fulani. Alipofika kwa fulani aliomba sana, kwangu aliomba kidogo. Anatunza. Sasa hujui. Nataka ujue leo. Funga mdomo wako sema amen. Maombi Bwana ni mtambo unaoendeshwa kutoka mbinguni. Naweza nikawekea mtu mikono hivi, niko namuombea, mtambo wa mbinguni haujanusu nitoe mkono. Naendelea kuongea kwa sababu ndivyo natumwa. Lakini kija hapa mtambo nasema ongea mawili uondoke. Taongea mawili naondoka. Mimi ni mtumishi, natumiwa. Ila wewe huoni ninavyotumiwa, lakini mimi natumiwa. Fungua sauti yako sema Yesu nisaidie. Yeah. Huwa natabiria watu. Yaani namwangalia tu mtu hivi, naanza kuona matatizo yake. Lakini macho yangu ni haya haya. Lakini kuna network ya mbinguni natembea, naanza kuona. Yaani naanza kusikia kwenye fikira zangu na macho yangu naona mambo. Na namwambia wewe ulioga dawa wewe, wewe ulichanjwa chale, wewe ulikuwa umeolewa na uliacha mke, na yule mke ulifanya moja mbili. Anasema ni kweli mtumishi. Naonaje? Mtambo wa mbinguni unafanya kazi. Huo mtambo na uachilia kwako kwa jina la Yesu. Sasa cha kwanza unatakiwa mtumikie Yesu. Cha pili mfuate. Unamfuataje? Kwa kusamehe. Namba mbili, unamfuataje? Kwa kuacha dhambi. Namba tatu, unamfuataje? Kwa kujitoa. Namba nne, unamfuataje? Kwa kutoa sadaka. Mungu anavyotoa na wewe utoe. Mungu anatoa. Hebu sema Mungu anatoa. Toa sauti yako. Toa sauti tena. Unaona hapo ulipo wewe umejaa vitu ambavyo Mungu alikupa. Amekupa meno 32, amekupa macho mawili, amekupa miguu, amekupa ngozi nzuri, amekupa macho mawili mazuri, amekupa kila kitu, amekupa. Everything gave you. Alikupa. Na hulipii bili. Hulipii bili kwamba umetumia miguu sana au mikono au sauti. Is free, amekupa. Lakini sio hivyo tu, Mungu anakupatia pumzi yake bure. Tena anaisafisha hapo na kuletea. Kwa vile Mungu anaweza kutoa, na wewe unapomfuata lazima utoe. Kutoa ni tabia ya Mungu, na wewe lazima utoe. Ukitoa umemfuata Mungu anavyotoa. Hebu sema Mungu anatoa. Tuseme wote kwa sauti kubwa kidogo. Na wewe ukitaka kumfuata, unamfuata kwa kufanyaje? Kwa kutoa. Mtakinitumikia na nifuate. Unamfuataje? Unatoa. Inua mikono juu wote. Tamka nikusikie, sema e Baba, nipe roho ya kutoa. Ondoa pepo la uchoyo ndani yangu katika jina la Yesu.
Pigia Bwana makofi, piga mikono yako. Mhubiri 9:3, mtu mmoja asome. Mhubiri 9 mstari wa 3. Mioyo ya wanadamu imejaa nini na nini? Nini na nini? Mbona mseme nini na nini? Wazimu ni nini? Aha. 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 Na baadaye huenda kwa wafu. Aishia tu hapo. Zaidi ya hayo, mioyo ya wanadamu imejaa. Hebu sema imejaa wazimu na maovu, au maovu na wazimu. Vitu vili vimejaa ndani ya moyo wa wanadamu. Nini na nini? Nataka kuongea nini na nini? Wanadamu wote wamejaa maovu na wazimu. Kwa hapo wewe una wazimu, ila Mungu ndiye anatuliza, anashusha hiyo wazimu yako. Ndio maana kuna watu nyumbani anasala wazimu napanda, anapiga mpaka anapiga meza, anapiga mpaka vyombo vinavunjika. Wazimu umepanda. Ila naomba wazimu wako usipande. Siitikie useme amen. Biblia inasema zaidi ya hayo mioyo ya wanadamu imejaa maovu na wazimu. Ndio maana nasikia watu wanapigana, nasikia watu wameuana, nasikia mtu amezulumu, anamruka mwenzake, ujue ni wazimu amefanyaje? Shika mkono jirani yako. Naona anasinzia. Kwake kuna tatizo, hasinziagi nyumbani. Mshike mkono. Mwambie tafadhali wazimu wako usipande. Mwambie tafadhali, tafadhali, tafadhali. Huo wazimu endelee kukaa chini, usipande ukasumbua watu wengine. Sema amen. Kwa mfano Wakristo wazimu kipanda makanisani, wanahama kanisa na litukana. Kanisa gani hilo? Kila siku tunaambiwa tutoe hela. Siwezi mimi. Waendelee. Ujue wazimu wamefanyaje? Na ni huyo juzi alitoa ushuhuda, ni huyo mlimwombea, alifungia hapo ndoa, alikula mema, tulimtoa mapepo, lakini wazimu kipanda na tukana. Wewe Mungu amekutunza mpaka leo ili umtumikie yeye. Lakini swali ni je, unatumika? Ukisema natumika, unatumikaje? Mtu akinifuata na nitumikie, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwepo. Maana yake kuna nafasi ambayo Yesu alipo. Nafasi ya Yesu alipo, kimtumikia utapandishwa uweke kwenye kiwango kile cha Yesu. Yesu nafasi yake hawezi kupata shida, na wewe Mungu atokea kwenye level hiyo hiyo ukimtumikia. Lakini halafu anasema mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Ukianza tu kumtumikia Mungu, heshima mbinguni inakuja. Unapigiwa saluti ukianza kumtumikia Mungu. Kinyume chake ni kwamba kama wewe humtumikii Mungu, Mungu atakudharau. Sasa chagua moja, mtumikie Mungu Mungu akuheshimu, au mtumikie Mungu usimtumikie Mungu udharauliwe. Unajua hata mbinguni kuna kudharauliwa. Hebu sema kudharauliwa. Naomba uongee kwa sauti. Je, unapenda kudharauliwa? Nauliza wewe, unapenda kudharauliwa? Ukisoma kitabu cha Daniel, Biblia inazungumza habari ya kudharauliwa. Daniel sura ya 3 pale 12 mstari wa 3, Daniel. Kuna watakaoamka mavumbini watapata uzima wa milele, lakini wengine wataamka mavumbini watadharauliwa milele, wataheshimiwa milele. Kuna watakaopata aibu na kudharauliwa milele. Nitazame useme amen. Napenda sauti yako sana. Una sauti nzuri kama malaika Gabriel. Fungua sauti yako useme amen.
Amen.
Wengi wa hao walalao mavumbini. Walalao wapi? Naomba tuongee sasa. Walalao wapi? Wataamka, watafufuliwa. Kuna watakaofufuliwa wapate uzima wa milele. Hawa wataenda mbinguni. Lakini kuna kundi namba 2, wataamka mavumbini wapate aibu na kudharauliwa milele. Hebu sema aibu na kudharauliwa milele. Kwa nini aibu? Kwa sababu walipokuwa duniani hawakutumikia Mungu. Unajua unapomtumikia Mungu, nitazame kwa macho yote. Kwenye ulimwengu wa roho, matendo yako unamtendea Mungu ni mavazi. Mavazi. Kwenye ulimwengu wa roho hatuvai suti hizi. Tunavaa matendo yetu. Matendo yako ni yapi? Unapoimba kwaya, lile ni tendo unavaa kwenye ulimwengu wa roho.
Tendo lako ni lipi? Napotoa sadaka ya kujenga kanisa, ametoa sadaka ya redio, ametoa fungu la kumi, ametoa sadaka ya kusapoti kazi ya Mungu, hilo ni vazi la kiroho. Huduma ya leo tunayoifanya ni vazi la roho. Wale wasiotumika kwenye ulimwengu wa roho wako uchi. Kwa watakapofufuliwa watajikuta wako uchi. Watajikuta wako uongee kwa sauti. Ndio maana watadharauliwa. Hata sasa hivi ukianza kutembea uchi watu watakuheshimu. Hivi ukiwa uchi unatembea mjini, kuna mtu anakuja kukusalimia hivi? Watu wote hey, jamaa, hey, mwe. Maana uko uchi. Kwa watadharauliwa milele. Inua mikono juu. Naomba nikusikie tafadhali, sauti yako huwa naificha sana, lakini sijui nataka uitumie wapi. Sema Bwana Yesu, nakataa ile siku ya mwisho nisije nikadharauliwa milele. Sema nakataa ile aibu na kudharauliwa milele. Naona sauti yako haitoki. Sema nakataa ile aibu na kudharauliwa milele. Baba nisaidie nikutumikie wewe leo katika jina la Yesu. Naomba makofi yanayotoka. Piga makofi Mungu akusikie.